Na mtazamaji, tudunde viwanjani ambako timu ya Kenya imeweza kurejea kutoka Glasgow, Scotland, na wanariadha wachezaji wa timu ya taifa waliowakilisha Kenya kwenye michezo ya Jumuiya ya Madola walirejea nchini kutoka jiji la Glasgow, Scotland. Baadhi ya waliorejea wiki hii ni mshindi wa medali ya dhahabu kwenye mbio za mita 3,000 kuruka vizuizi na kidimbwi cha maji Edmund Serem na mshindi wa fedha katika mbio za mita 800 Lilian Odira, Mkenya wa kike wa kwanza kushinda medali kwenye shindano la urushaji mkuki Irene Chepkemboi na bingwa wa mita 100 barani Afrika Ferdinand Omanyala. Kenya ilishinda jumla ya medali 12 na kumaliza katika nafasi ya 12 duniani.
My preparation throughout the all this year, my mind was in Commonwealth Games since there were no World Championship or Olympics. So my focus was to win Commonwealth, and now I'm going to focus on final Diamond League.
I don't need to be alone competing in javelin. I need other people. Yeah, I need other women that can challenge me.
I think personally I'm happy. Getting a medal in a championship like this, I'm so proud of myself and so proud of my coach and my family and my supporters at large, my management. They've been of so much support, and I think bringing this medal to the country is something that is amazing.
Kwingineko.